Waliokimanya Kiswahili waliamba ya kuwa mbiu ya mgambo ikilia lazima kuna jambo. Leo hii mtazamaji wangu, nimekuandalia jambo muhimu sana, na leo hii katika kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe na Mwalimu Wanjala tunadurusu. Leo tunafanya kipindi cha kudurusu. Hapa awali tulikuwa tumedurusu karatasi ya upili ya shule ya upili ya Loresho, mtihani wa mwigo ambao wamefanya muhula wa pili mwaka wa 2024. Tulifika kwa swali la la. Kwa hivyo hii awamu ya pili na kuandalia kuturuzu kwingine, tukianza na swali la ma kuelekea hadi mwisho. Jiunge nami kutoka saa hizi hadi tamati. Swali la ma linasema bainisha aina za shamirisho. Bainisha aina za shamirisho. Shamirisho pia kumbuka mtazamaji, inaitwa yambwa. Kwa hivyo swali linasema bainisha aina za shamirisho. Bainisha aina za shamirisho. Sentensi inasema mwalimu aliwasahihishia wanafunzi. Mwalimu aliwasahihishia wanafunzi waliochelewa insha zao.
Salamu mnazipokea mzipokei? Mnasalimiwa soon.
Mwalimu aliwasahihishia wanafunzi waliochelewa insha zao kwa kalamu yangu. Kwa hivyo swali linasema bainisha aina za shamirisho. Kwa hivyo kabla tubainishe aina za shamirisho, pia inaitwa yambwa. Aina ya shamirisho, kuna shamirisho kipozi,
Talk to your nani, talk to your boss there.
kuna shamirisho kitondo, na tatu kuna shamirisho ala. Shamirisho ala. Kwa hivyo shamirisho kipozi pia inaitwa yambwa tendwa. Shamirisho kitondo inaitwa yambwa tendewa. Kisha shamirisho ala pia unaweza ita kitumizi. Kitumizi. Hiyo ndiyo aina ya shamirisho. Kwa hivyo shamirisho kipozi, tukiainisha shamirisho tunaangalia kitendo katika sentensi. Unaangalia kile kitendo. Kwa mfano tuseme kitendo ni kulima. Ukisema kitendo ni kulima, nini ambacho kinalimwa? Kile kitu ambacho kinapokea athari ya kitendo moja kwa moja, kwa mfano kulima, kama ni shamba, ndio itakuwa shamirisho kipozi. Shamba linapokea athari ya moja kwa moja ya kulimwa. Katika shamirisho kitondo tunaangalia yule ambaye anafaidika na kile kitendo. Tuseme shamba la mkulima linalimwa. Kwa hivyo shamba linalimwa, hiyo ni shamirisho kipozi. Lakini nani ambaye anafaidika na kile kitendo cha shamba kulimwa? Kwa hivyo tunasema mkulima. Mkulima ni shamirisho kitondo au yambwa tendewa, yani anatendewa kitendo. Kisha shamirisho ala, nini ambacho kinatumika, kifaa kipi kinatumika kutekeleza kile kitendo?
Bila shaka inaweza kuwa jembe au tuseme tingatinga. Tingatinga. Hivyo. Kwa hivyo tukishaelewa aina za shamirisho tumejikumbusha, turudi kwa swali letu. Mwalimu aliwasahihishia wanafunzi waliochelewa insha zao kwa kalamu yangu. Bila shaka kitendo ambacho kinatendeka katika hii sentensi ni kusahihisha. Nini ambacho kinasahihishwa? Insha. Kwa hivyo insha ni shamirisho kipozi. Kisha insha ni za kina nani? Nani ambao wanafaidika na insha zao kusahihishwa? Kwa hivyo ni wanafunzi. Wanafunzi ni shamirisho kitondo. Kisha nini ambacho kinatumika kusahihisha insha hizo? Bila shaka ni kalamu. Kwa hivyo kalamu ni shamirisho, kalamu ni shamirisho ala, au pia unaweza sema kitumizi. Ukiulizwa onyesha yambwa, badala ya kusema shamirisho kipozi unaweza sema yambwa tendwa. Shamirisho kitondo unaweza sema yambwa tendewa. Namna hiyo mtazamaji au msomi. Kwa hivyo hili swali linafaa kujibiwa namna hiyo. Wakati mwingine unaweza ulizwa bainisha aina za shamirisho na chagizo. Kwa hivyo chagizo unaongezea hapa kwa kalamu. Kwa kalamu itakuwa chagizo, ama pia unaweza andika chagizo kwa urefu. Chagizo ni kwa kalamu, lakini ala ni kalamu peke yake, usiongezee kwa. Ukiongezea kwa umenoa. Ukiulizwa chagizo ni kwa kalamu, kwa kalamu. Lakini ukiulizwa ala, shamirisho ala, kalamu peke yake ndio shamirisho ala. Usije ukafanya hayo makosa. Swali linalofuata, ainisha swali la na, ainisha vivumishi katika sentensi. Ainisha vivumishi katika sentensi. Alama tatu. Sentensi inasema mtoto wa jirani, mtoto wa jirani, mtoto wa jirani yule alinunuliwa vitabu vichache, vitabu vichache mno. Mtoto wa jirani yule alinunuliwa vitabu vichache mno. Kwa hivyo uonyeshe aina za vivumishi. Kama huenda utakosea kuainisha vivumishi, basi anza na kuainisha aina za maneno kwa sentensi nzima. Tuanze. Mtoto ni nomino, wa kivumishi cha aunganifu, jirani nomino, yule kivumishi, alinunuliwa kitenzi, vitabu nomino, vichache kivumishi, mno kielezi. Ukishaainisha aina za maneno, basi utaanza kudondoa vivumishi. Kivumishi cha kwanza tumepata wa. Wa utaeleza ni kivumishi aina gani? Swali linasema ainisha, yani ainisha vivumishi, onyesha kivumishi ni cha aina gani. Kwa hivyo wa ni kivumishi cha aunganifu. Kivumishi cha a unganifu. A unganifu. Tunaangalia hapa mifano mingine ya viunganishi vya a unganifu, vivumishi vya a unganifu, kuna wa, kuna ya, kuna za, kuna vya, kuna la, kuna wa yenyewe. Naam, kuna hizo. Hivyo ndio vivumishi vya a unganifu.
Kisha kivumishi cha pili ni yule. Yule, yule, yule ni kuonyesha. Kwa hivyo tunasema kivumishi kionyeshi. Kivumishi kionyeshi. Kama hutaki kusema kionyeshi, unaweza sema ni kiashiria. Kivumishi kionyeshi au kiashiria. Kisha kuna vichache. Vichache ni kivumishi cha idadi. Kivumishi cha idadi. Kivumishi cha idadi, idadi naweza sema idadi jumla. Kivumishi cha idadi jumla. Kuna vivumishi vya idadi jumla na kuna vivumishi vya idadi halisi. Idadi halisi kwa lugha ya Kimombo tunasema respective. Lakini idadi kamili ndio idadi halisi, lakini idadi jumla ni ile collective. Kwa mfano ukisema wengi, vingi, chache, mno, vitu kama hivyo. Yaani ni vingi kwa pamoja au ni vichache kwa pamoja. Lakini ukisema 1, 2, 3, 4, hiyo ni idadi halisi au idadi kamili. Kwa hivyo inafaa ewe kama msomi ufanye mazoezi zaidi kuhusu aina za vivumishi na pia kuainisha aina za maneno mbalimbali. Tusonge kwa swali linalofuata. Tusonge kwa swali linalofuata. Swali linalofuata linasema, swali la O, geuza sentensi iwe katika hali isiyodhihirika. Geuza sentensi iwe katika hali isiyodhihirika. Isiyodhihirika, alama moja. Geuza sentensi iwe katika hali isiyodhihirika. Kwa hivyo sentensi inasema ndege alipaa angani. Ndege alipaa angani. Ndege alipaa angani. Kwa hivyo hili swali limetoka kwa mada ambayo inahusu nyakati na hali. Kuna nyakati. Nyakati katika Kiswahili kuna wakati uliopita, ambayo tunatumia kiambishi li kuonyesha wakati uliopita. Kwa mfano, aliimba. Aliimba. Pili, kuna wakati uliopo. Wakati uliopo tunatumia kiambishi na, tutasema anaimba. Anaimba. Kisha wakati ujao tunatumia kiambishi ta. Kwa hivyo tutasema ataimba. Ataimba. Wakati ujao ataimba. Kisha tuangalie hali. Hali katika Kiswahili kuna hali timilifu. Kuna hali timilifu ambayo tunatumia kiambishi me kuonyesha hali timilifu. Kwa mfano tutasema ameimba, kuonyesha kitendo kilifanyika lakini si kitambo sana, ni wakati tu mchache ambao umepita. Kwa hivyo tutasema ameimba. Kisha Kuna hali ya mazoea. Kuna hali ya mazoea ambayo tunatumia kiambishi huu. Tunatumia kiambishi huu kuonyesha hali ya mazoea. Kwa hivyo tutasema huimba. Huimba. Yaani si kwa saizi tu, ni kitu, ni tabia yake, ako na mazoea ya kufanya lile jambo ama kile kitendo, kuimba. Kisha tatu tutasema hali isiyodhihirika. Hali isiyodhihirika tunatumia a, kiambishi a. Kwa hivyo tutasema aimba. Aimba, hali isiyodhihirika. Hujui aliimba kitambo, ataimba ama ameimba, aimba. Kwa hivyo ni hali isiyodhihirika, huwezi jua ni hali gani. Na pia kuna hali ya masharti. Hali ya masharti. Hali ya masharti tunatumia kiambishi ki. Ukitoka shuleni ufue sare yako. Ukitoka shuleni ufue sare yako. Ukilala saa hizi nitakuadhibu. Ukianza wizi nitakulaani. Ukianza wizi nitakulaani. Ukikataa kufanya kazi nitakuadhibu. Ki, hali ya masharti. Kwa hivyo hali ya masharti. Mtazamaji, tusha durusu nyakati na hali. Kwa hivyo turudi kwa swali letu. Swali linasema geuza sentensi iwe katika hali isiyodhihirika. Sentensi iko katika wakati uliopita, li. Kwa hivyo turudishe katika hali isiyodhihirika. Kwa hivyo inafaa tutumie a. Tutasema ndege apaa angani. Ndege apaa angani. Ndege apaa angani. Tumegeuza sentensi, tumeweka katika hali isiyodhihirika. Swali la paa linasema, swali la paa, andika sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Andika sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Sentensi inasema mtahini alisema kuwa kujibu maswali kwa usahihi kungewahakikishia matokeo bora katika mtihani. Andika sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Katika usemi halisi. Kumbuka kuna usemi taarifa na kuna usemi halisi. Kabla tuanze hapo, najaribu tu kukumbusha, hakikisha kuwa una jedwali ambalo linaonyesha namna maneno yanavyobadilika kutoka usemi moja hadi mwingine. Kwa mfano, kama ni kesho katika usemi halisi, katika usemi taarifa kesho itageuka iwe namna gani? Kama ni jana katika usemi halisi itabadilika katika usemi taarifa iwe namna gani? Kama ni siku hii katika usemi taarifa itageuka iwe namna gani? Kwa hivyo tujibu hili swali. Mtahini alisema kuwa kujibu maswali kwa usahihi kungewahakikishia matokeo bora katika mtihani. Kwa hivyo hapa kitu cha kubadilisha tu ni nge. Nge inabadilika inakuwa ta.
Kwa hivyo hii sentensi iko katika kauli usemi taarifa. Kwa hivyo nge inabadilika ikuwe ta. Kwa hivyo itakuwa hivi, tunafungua alama za mtajo, tunaanza na ka kubwa, kujibu maswali kwa usahihi kutawahakikishia matokeo bora katika mtihani. Kisha unafunga. Kishafunga hivyo, unaeleza ni nani aliyesema. Mtahini alisema. Mtahini alisema. Kisha unaweka kitone, unaweka kitone ama unaweka kikomo. Kujibu maswali kwa usahihi kutahakikisha matokeo bora katika mtihani. Mtahini alisema. Hilo swali linafaa kujibiwa namna hilo, lakini usisahau kufuatilia jedwali la kubadilisha maneno kutoka usemi moja hadi mwingine. Itakufaa sana ewe mtazamaji. Swali la Q, swali la Q, swali la Q linasema, swali la Q linasema tunga sentensi moja kudhihirisha tofauti ya maneno haya. Tunga sentensi moja kudhihirisha tofauti ya maneno haya. Tunga sentensi moja kudhihirisha tofauti ya maneno haya. Maneno ni bamba na pamba. Neno lingine naweza ongezea maneno kama shoka na shoga. Naweza ongezea neno lingine kama chombo. Naweza ongezea chombo na shombo. Chombo na shombo. Naam, maneno kama haya. Kwa hivyo tunga sentensi moja kudhihirisha matumizi tofauti ya maneno haya. Kwa hivyo wanafunzi wengi ama wasomi wengi hufanya makosa hapa. Swali limesema tunga sentensi. Wao wanasahau kutunga sentensi, wanaanza kupeana maana ya kila neno. Hapo utaanguka. Jibu swali namna lilivyoulizwa. Kwa hivyo utunge sentensi ambayo itaonyesha matumizi ya maneno haya, ambayo inaonyesha tofauti. Na tena usitunge sentensi mbili. Utunge sentensi ati ya kuonyesha bamba na pia utunge sentensi ya pamba, utanoa. Tunga sentensi moja lakini itaje hayo maneno mawili. Kwa hivyo kwanza inafaa ujue maana. Maana ya bamba inaweza kuwa ni kukamatwa au kufurahia na jambo, kubambika. Na pamba inaweza kuwa pamba Inaweza kuwa kurembesha, na pia ni aina ya mmea ambao unapandwa, kwa lugha ya Kimombo tunaita cotton. Kwa hivyo ukishajua maana hivyo unaweza tunga sentensi kwa urahisi. Kwa hivyo unaweza tunga sentensi niseme mwizi alibambwa na mkulima wa pamba. Mwizi alibambwa na mkulima wa pamba, ama mwizi alibambwa na askari kwa sababu ya kuiba pamba. Hivyo. Pili, shoka na shoga. Shoka hiki ni kifaa cha kupasua kuni kule nyumbani. Shoga huyu tunasema ni rafiki, rafiki. Kisha tunasema shoga yangu alijikata kwa shoka. Shoga yangu alijikata kwa shoka. Chombo na shombo. Chombo kifaa chochote cha kutumia nyumbani, haswa kikombe, kijiko. Kisha shombo ni ile harufu ambayo inatokana na kitu kichafu. Tuseme mtu amekula samaki kwa sahani na haijaoshwa, hiyo sahani itanuka shombo. Ama mtu apasulie mayai kwa kikombe na kisioshwe, kisisafishwe vizuri, bila shaka hiyo harufu ambayo inatoka inaitwa shombo. Kwa hivyo tunasema chombo kile kinanuka shombo. Chombo kile kinanuka shombo. Chombo kile kinanuka shombo. Kwa hivyo utarajie maneno kama hayo kwa mtihani. Pia hivi ni vitate, maneno ambayo yanatatanisha kwa kutamka. Lakini pia kuna vitawe. Vitawe, neno la maana zaidi ya moja. Neno la maana zaidi ya moja. Ama tunasema maneno ya, kwa sababu nimesema vitawe, moja ni kitawe, maneno ya maana zaidi ya moja. Kwa mfano paa, neno paa. Kwa mfano neno mbuni. Kwa mfano neno mbuzi. Kwa mfano neno kaa. Kwa mfano ya neno neno gani ambalo lina maana zaidi ya moja? Wacha tutumie haya. Paa, naweza sema sehemu ya juu ya nyumba, sehemu ya juu ya nyumba. Pia paa, hali ya kuenda angani. Pia paa, mnyama wa msituni, mnyama wa msituni ambaye anafanana na mbuzi, mnyama wa msituni. Mbuni, kahawa ambayo imekauka, kahawa ambayo imekauka. Mbuni pia inaweza maanisha aina ya ndege, aina ya ndege ambaye anaishi msituni. Mbuzi ni mnyama afugwaye nyumbani, mnyama wa kufugwa nyumbani. Pia kifaa cha kugunia, kifaa cha kugunia, kugunia nazi. Kaa ni kipande cha mti, kipande cha mti kilichochomwa hutumia kupika, ambacho hutumika kupikia kwa jiko. Pia kaa ni aina ya samaki, aina ya samaki. Pia kaa ni kitendo cha Kitendo cha kustarehe kwa kiti au kutia makalio chini. Kutia makalio chini. Kwa hivyo hivi ni vitawe, neno moja lakini liko na maana zaidi ya moja. Pia kuna nyanya. Nyanya tunasema ni matunda ambayo hutokana na mmea fulani ambayo yanatumika katika mapishi. Pia nyanya inaweza maanisha bibi ama mama wa kuzaa mzazi wako, wa kuzaa mama yako au babako. Pia kuna bibi. Bibi inamaanisha, maana ya kwanza inamaanisha mke, maana ya pili inamaanisha huyo mama wa kumzaa babako ama mamako, na pia anaitwa bibi. Kwa hivyo vitawe ni vingi. Na pia kuna visawe. Visawe. Kwa hivyo unaweza letea swali kwa vitate, vitawe au visawe. Visawe, mfano mmoja wa visawe kuna ngeu. Visawe ni maneno ya maana sawa, maneno ya maana sawa, maana sawa. Maneno ya maana sawa, ngeu, mwingine aseme damu. Mmoja akisema ngeu, mwingine aseme damu, maana moja. Mmoja aseme mvyele, mwingine aseme mzazi, yote ina maana sawa. Mmoja aseme ibilisi, mwingine aseme shetani, yote yana maana sawa. Mwingine aseme mtu, mwingine aseme mamluki, mamluki, yote ina maana sawa. Kwa hivyo hivyo ni visawe, hivyo ni visawe. Mmoja aseme banati, mwingine aseme msichana, yote ina maana sawa. Mwingine aseme gulamu, mwingine aseme mvulana, yote ina maana sawa. Maneno ambayo ina maana sawa ni visawe. Neno moja ambalo liko na maana zaidi ya mbili, maana ya moja, maana zaidi ya moja ni kitawe. Maneno ambayo yanatatanisha katika matamshi yanakaribia kufanana, shoga shoga, hivyo ni vitate kutokana na neno kutatanisha. Kwa hivyo pia mtazamaji, niko na swali hapa. Haya ni maswali ya mtihani wa kitaifa wa mwaka 2021. Swali la kwanza nataka kudurusu tu maswali. Swali la kwanza, tofautisha sauti zifuatazo. Unajua sauti huwa haikosi katika mtihani wowote ule. Kwa hivyo ni vizuri kujikumbusha sauti. Kwa hivyo swali linasema tofautisha sauti zifuatazo. Tofautisha sauti zifuatazo, la na ra. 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 Kwa hivyo bila shaka inafaa ukumbuke formula ambayo inasema hakufikisha chupa theater. Hakufikisha chupa theater. Kisha unadondoa irabu. Kidondoa irabu tunasalia na ha, tabaki na ku, tabaki na fa, ka tushaweka, kwa hivyo haturudii. Kuna sha hapa, na pia wakati ule mara hiyo hiyo tuko na sa, ha tushaweka, kwa hivyo hatuhitaji. Kuna cha, kuna pa, kuna tha, kuna ta. Kwa hivyo hizi zote ni Haswa konsonanti siguna. Kumaanisha zile zote ambazo zimebaki ambazo haziko hapa ni guna. Ni gani ambazo ni guna? Sasa tunasema kuna la, kuna ra, kuna da, kuna ba, kuna va, kuna ga, kuna ha, kuna za, kuna ja, kuna dha, kuna gani ingine ambayo tujataja ambayo ni guna. Basi ni hizi. Hizi ndizo guna, hizo ndizo guna. Kwa hivyo tumepata usawa kati ya la na ra, lakini inafaa tujue tofauti. Tofauti, kwa hivyo tunaweza angalia kama si kwa ugunaji, kwa hivyo tunaweza angalia kwa mahali ambapo zinatamkiwa. La ni ya ufizi, ra pia ni ya ufizi. Kwa hivyo hiyo si tofauti. Kwa hivyo tofauti nyingine tunaweza angalia majina yao. La ni konsonanti ya aina gani, ra ni konsonanti ya aina gani. Kwa hivyo tutasema la ni kitambaza, kitambaza, ilhali ra ni kimadede, kimadende, hali ra ni kimadede. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji mpendwa, ningependa tukomee hapo kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Anaenda kuandaa kipindi kingine ambacho kitafuata, ambacho kitahusu tu kudurusu karatasi ya kitaifa ya mtihani wa KCSE mwaka 2021. Hili ni swali la kwanza kwa mtihani wa KCSE mwaka 2021. Tutadurusu karatasi zima na tuone itakuwa vipi. Pia masuala ya isimu jamii tutadurusu kutoka mwaka wa 2023 hadi mwaka wa 2015. Tutaanzia mwaka wa 2023 tukirudi nyuma. Bila shaka nashukuru sana kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi saa hizi, na shukran sufufu sana kwa kuwa nami, na Mungu azidi kukubariki. Shabash.